Kasonge.
Yeah, man.
So nasikia buda.
Mhm.
Mnamo ni tarehe 2010 na ilikuwa tu, I think ilikuwa around 2008 hapo.
Mhm.
Kijana mpole, kijana kuzaliwa kutoka Mathira. Unajua Mathira?
Nasikianga tu.
Mathira.
Mhm.
Sasa ndio hometown. Yeah. Iko pande za nini? Nyeri Nyeri na huko hivyo.
Mhm.
Baridi mingi.
Mhm.
So huku nasikia tu nitembea na vest iko. Huku hakuna baridi bana. So umekaa hivi. Uko na mbogi hapo unakaanga tu kocha mnaambiana, unaonanga tu watu wa Nairobi wakikuja Christmas. Umeona?
Mhm.
Wanakujanga na mashopping, madwiti, makeki, zote. Unafunguliwa alafu luku.
Inatokelezea.
Ah, bana, bana. Sasa ni ile umekaa hivi unakuja unaambiwa maisha Nairobi, maisha huko ndio maisha soft.
Maisha tulivu.
Maisha pamba, maisha pamba.
Ladan that is.
Rai, huku maisha huko huwezi kosa pesa.
Wabazoko kule.
Oh.
Ukienda unaomoka ka.
Ai, huko hivyo unaambiwangwa pesa, pesa iko Nairobi. Nyinyi huku nyinyi mna survive. Watu wenye wanaishi wako wapi? Nairobi. Huko hivyo maisha pamba. Sasa ile 2008 hapo hivyo nimekuja kwa mwanko. Alafu ni ile yenye ile unatupangwa kwa nini? Kwa maniso. Unaona kupatilishiwana.
Mhm. Mm.
Nakuja unatolewa kwa gari moja. Naambiwa kondakta anaambiwa ukimtoa hapa mweke kwa gari fulani, unaona? So nikuja hivyo kana patilanishwa kama mizigo. Mimi huyo Kanairo.
Kajipata.
Ala. Mimi na nimekuja nimedanganya na tunguo twangu na excitement. Mimi huyo nimekuja kaa nimeshuka na gari mbio.
Mhm.
After nimeshakaa hivi nimeenda nimepelekwa hadi kwa stage nyingine nakumbuka kijana alikuwa amebeba nguo. Kijana nguo umeacha wapi? Kwa gari. Na gari ishaenda.
Hata hujui number plate.
Ai, wewe uliona na pesa ngapi? Na wewe ai, wewe umekuja umeambiwa Nairobi.
Hata dereva hujui. Ile uliambiwa tu tunaenda Nairobi.
Nairobi.
Ukajua Nairobi naenda kuomoka.
Ai, wewe.
Kafuata hii kitu ndio.
Ah, mimi nimekuja ambiwa hapo tungo twangu hapo nimetoka na excitement. Kiangana kwanza kulikuwa na trouser fulani hapo ilikuwa Sunday best. Sasa ile iko niuma.
Kitu kikubwa ni nini?
Ile niuma ni ule mtu alikuwa anakuja kwake Nairobi. Unajua anaishi wapi? Githurai. Mimi nimekuja nikiambiwa wangu Nairobi ni maisha pamba.
Mhm.
Huku ndio pesa, huku ndio starehe bana. Huku oh Githurai man.
Amsema ishi Githurai. Kwa slogan pale hivyo.
Ah, bana. Lakini ni Kanairo tu naona.
Alikuwa high class, middle class ama
Kwani
Ah, na walikuwa wanaishi nyumba ya mabati.
keja kalikuwa kama bati.
Ah, wewe unasema nini wewe?
Na wewe hata labda kenu ni kazuri at least kame upgrade pale hivyo ni kambao alafu kamepigwa manini pale ndani.
Si huo kwa shosi walikuwa wamejenga. Mimi hadi nilikuwa na cube yangu bro. Nimeisuka kitu fine.
magunia wameichapanisha?
Ah, kitu kakibu kalikuwa ka polite na kupiga gazeti ndani poster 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 Cristiano Messi.
Mhm. Kwanza zile za football akina mhm.
Rihanna, Beyonce wote walikuwa wamepigana pale bwana.
Akina Tito wale wazito wakita wa hizo enzi.
Ah, bro. Bro, nyumba yangu ilikuwa inakaa ni kama kiwanja.
Mm.
Ni football. Ni bed sheet ilikuwa ya futa.
Kwanza nakumbuka kuna kafifa kalikuwa hapo nyuma, so kuna hizo magazeti zinatokezanga hizo mafield yani, za mafield yani umecheza mafield pale hivyo.
Umeona? Umeziona? Ndio hiyo. Kazi ilikuwa unakatanga tu unamkanga piga poster hapo, piga.
Mm.
Nyumba ilikuwa inakaa fine.
Alafu sasa umekuja hapa tao.
Nimekuja nimeambiwa Nairobi.
Mahali wasee wanaomokea. Unapata kakeja pale hivyo ni kama bati.
Oh. Ai.
Chini kalikuwa kamepigwa floor kalikuwa vipi?
Floor ilikuwa lakini mapoto saa ile nyumba ilikuwa nikaa kwa bara, nilikuwa naishi nje.
And hizo nini mahali nilikuwa nasikianga kunanga choo ama huko kuliko kume at least upgrade kidogo.
Ah, choo iko, choo si unatumia choo moja tu kama ite. Si ni hiyo community.
Okay.
Hapo ni community based manze, kukinyesha kidogo mnafuatana.
Ni kama dhaika kadogo eh. Ka watu wamekuja kutafuta hii maneno.
Kutafuta pesa. Umekuja kutafuta.
Wala.
Ah, huko kunanyesha unafuatana maji na kikombe huko. Okay. Hiyo ndio huyu mtu asikudanganye ati Nairobi ni rahisi.
Mhm. Acha leo vile rahisi.
Uongo.
Juu mimi nakumbuka nikikuja Kanairo, kwa nimepromisiwa vitu kubwa kubwa, nikaambiwa we huko kazi ni
Hapa.
Kazi mingi.
Kazi ni mingi. Achana na huko home mahali una hustle hustle, mahali unaenda pale hivyo unachapa siku mbili unaambiwa kazi imeisha.
Pesa. Ai. Eh.
So nilikuja tu nikiwa niko na hizo ma hopes. Sasa mahali naenda, nimeenda ku make up in life.
Unaenda kuomoka.
Kumbuka niko na ile hotness, ile joto.
Si, na wewe Nairobi unajua.
Juu sasa nime hustle huko nyumbani, nimeona nyumbani niko tricky. So nikienda kule na kuko na job,
Kazi ziko.
kazi ziko, kwa hivyo huko nitafaulu. So ikabidi nimejituma, nikakam. So nikukujia na mahepi, yani hujai kuja express. By the way, for real, sijawahi kaa kwa dinga 3 good hours.
Oh.
3 good hours kutoka home mpaka Kanairo. So nilikaa, nilipiga seti, nikaenjoy kwanza ile trip.
Kwanza ukiwa kwa gari unajua unafikirianga kwanza ukijiambia aki mimi.
Aha. Alafu sasa kuna ile taswira yani inajengeka pale, unaenda pale kupata makija mwenda mwenda kila mahali ni lami, highway kule ni moto moto.
Eh. Ushaanza ni lami. Ehe. Yala.
So mi nikakuja, lakini kuingia tu Kanairo nikaona kumbe Kanairo tu ni kama tu mahali kwingine. So expectation ni mahali naenda huko hata kama kwa hivi.
Eh.
Sasa hiyo iko hata haikunikujia kwa mind. Kitu linanikujia ni ati naenda job.
Mhm.
Na huko kwetu hakuna mawela sana, lakini sasa mahali nimekaa wela iko.
Eh. Job iko, pesa ziko.
So wakati nilikam ni kuna kakeja tu nilikuwa nimetafutiwa hapo hivyo.
Mm.
Kambao hivi, kamekologwa kidogo hapo hivyo.
Mm. Mhm.
Alafu nikaambiwa, "Wewe kijana, hii ndo maskani."
Hii ndio maskani sasa.
Kwanza ilikuwa inaitwa maskani eh. Hii ndo maskani. Nikawauliza hii ndo maskani. Nakumbuka kana nini mwanga kakitu lida.
Oi. Ni karamboni hii kitu. Ukisniza chia, stima zinapotea.
Stima zinasonga.
Unaanza tena. Kwambia haki ya nani. Hii maisha tumedanganywa huku nje.
Anyway, nikasema tu haisu. Hii ndo life eh. Na kwetu hata nilikuwa nakaa kama sonko.
Man.
Tena sasa nimekuja kukaa kwa magiza leo hapa hivyo.
Hadi nilikuwa umekuja kwa shida. Unashindwa shida ni gani?
Bana eh. Lakini juu nikajua niliambiwa kuna kazi. So the next day napelekwa works.
Mm.
Sasa hino nilikuwa inanipea morale kidogo.
Mm.
Sasa achana na keja. Nilikuwa najua nikipata job keja nita upgrade, so nitakaa ile keja na yenye nadai.
Tafuta pesa. Eh, unaomoka. Mm.
So kazi nikapelekwa. So niko na hizo mahanja za kugoja wela ni aje.
Nimesikia mafai. Hata unaulizanga utakuja saa ngapi?
So hata kama usingizi kulala hata bana, upelekwe works uanze kupata hii shilingi yako.
Mhm.
Ujitenge, uomoke manzi, utengeneze life yako na maisha isonge.
Uomoke. Eh. Ehe.
So kukalauka vizuri kama zile siku zingine. Na huyo mimi nikajipiga tukaenda. Kwenda kwa kazi. Unajua kazi ni gani nilienda? Kuchoma ikala dadi.
Ah, bana.
Kuchoma ikala, kijana ametoka shule.
Bana, umepanda gari 3 hours.
3 hours nimekaa kuchoma ikala.
Ah, bana. Wezi. Haiwezi.
Although sasa ile motivation nilipewa ati oh, ile ikala iko hapa hivyo. Ah, na ati ni ile inauzangwa kwa supermarket. Kwa hivyo nikaona kwa hivyo nika upgrade kidogo. Inauzwa si makaa original, si yenye nimezoea black black.
Hii ni akala.
Hii ni brown color that is eh.
Okay.
So si ati nakupaka mauchafu vile, lakini kuna uchafu kwa sababu ile kitu inatengeneza hii makaa ni ile sawdust plus husk eh.
Mm. Mm.
Husk ni ile za kahawa.
Eh. Eh.
Waste za kahawa.
Oh, eh, eh.
Waste za kahawa.
Nimesikia.
So inaitwa husk plus sawdust.
Mm.
Alafu kuna venye sasa kuna mashine yenye ina mix up hiyo kitu mpaka inafanyika inakaa ngumu.
Ngumu.
So ilikuwa inakujiwa na hizi transist, hizi madinga kubwa kubwa zenye ubeba mzigo.
Mm. Transit.
Yeah.
Yo.
So na kazi tulikuwa tunafanyia muhindi, so mnafanya kazi kama pundale pale hivyo.
Eh, lazima.
Hakuna ati oh kupembelezwa.
Ah, hakuna.
Supervisor pale anawakimbiza teketeke.
Shughuli imeisha.
Kazi. So kuna kuload mzigo ikikam, mna load, na kuna ku offload sawdust ikikam.
Kwa. Eh. Hey.
So imagine mtu ametoka shule ana offload sawdust.
Wa. Hujai offload mahali.
Wewe najua mask umezipata, umezisikia saa hizi ni mambo na corona.
Ah, mask za COVID bana, mask za COVID.
Mask zilikuweko, unadunga mask na kuna zingine mlikuwa mnadunga macho, mnaanza kufanya nini?
Wa.
So ukiingia pale hivyo kienyeji kienyeji manze utakufia pale. Na inaaminika ukifanya ile job juu ya ile vumbi mingi, kunywa maziwa mingi.
Mm. Mm. Mingi.
Pale hakuna babako manze, hakuna nyanya yako ako pale hivyo.
Hakuna mtu amekuja kutushughulikia hapa.
Ai. Unafikiri unalipwa doo ngapi kwa siku?
Yes, at least dhao wewe wacha.
Ati thao.
Jata pesa ya maziwa unatoa wapi?
Keja niko na ka ya punch. Na hiyo
Ah!
acha kucheka bana.
Unakaaje nyumba ya 500, bro?
Nyumba ni ya punch.
Aje.
Na ninakumbuka ili hata nikikuja kabla nipate sasa mahali nilienda, niliacha deni pale hivyo.
Ah.
Na nalipa.